Leo iwapo serikali haitowasikiza. Wakizungumza hapa jijini Nairobi, muungano huo unatarajia kuanza mgomo wao ifikapo saa 6 usiku.
Huduma za afya nchini zinaendelea kukumbwa na changamoto chungu nzima, huku huduma muhimu zikilemezwa hospitalini. Na sasa vuta ni kuvute katika sekta ya afya huenda ikalemaza sekta nzima baada ya maafisa wa kliniki kutangaza kuwa mgomo wao utaanza usiku wa leo baada ya ilani yao ya siku 7 kuisha.
But now that they have refused to listen to the union, on Wednesday, that is that of this month, of April, all the clinic officers from this country, we are inviting them to Nairobi so that they can come and try and see if probably the minister and Council of Governors will be able to give them the answers that they have refused to give us.
Wakizungumza na waandishi wa habari Jumapili, KUSO walisema kuwa mgomo huo unakuja baada ya matakwa yao kupuuzwa kwa muda mrefu na serikali, matakwa ambayo yanahitilafiana na utoaji huduma kwa wananchi.
When we went on strike, they took us to court, asking us to go back to work, and we went back to work. But then the same court asked the employers to come to the table, and they declined. So actually, as per the law, as Kenya Union of Clinic Officers, we have exhausted all the mechanisms that have been set out in law, and this is a last resort. We don't have any other option, any other legal option to resolve this.
Muungano wa maafisa wa kliniki wa Kenya una mambo kadhaa wanayotaka yaangaziwe. Pili, muungano huo wanataka kuthibitishwa kwa wahudumu wa afya kama wafanyikazi wa serikali na kupewa pensheni. Aidha, muungano unataka kupandishwa cheo kwa wanachama wake, ikisema maafisa wengi hawajapandishwa cheo kutoka mwaka wa 2013. Pia wanataka kuajiriwa kwa haraka kwa maafisa wa kliniki 20,000. Wizara ya Afya kuzingatia makubaliano ya mwaka 2020 ya wahudumu wanagenzi. Siku ya Jumatatu Aprili, huduma katika hospitali kadhaa nchini zitasimamishwa mgomo huo ukianza.
Let me say that